Usisahau msichana akienda Saudi Arabia inafaa akuwe na akaunti yake personal. Nikampeleka Equity Bank Kangemi. Everyone mwenye alikuwa Equity Bank, I have friends there hapo kwa security, they will tell you everything if I'm lying. Nikafungua hiyo account ya Equity with 500 shillings kukopa. Kufungua hiyo line ya 500 na 500 shillings ndio akuwe na account yake personal. Wachana na yenye amefunzwa nayo, kuna yake sasa personal. Nikamchukulia na 500 nikamwambia wewe ingia ujaze, mimi nikae nje na mtoto. I did everything to that girl. Pesa zilinishia za viatu. Ikabidi nikamwambia juu hii sina pesa ya viatu zimeisha na Brenda ameniambia kopi zaidi hapo. Na ana chukua hizi zangu uvae. Na akachukua na akaenda nazo. Yaani kitu inaniuma kwa maisha yangu mpaka saa hii. Huyu msichana nilimchukua kama dada yangu. My blood. Yaani hakuna kitu yenye sikufanyia msichana. Na imagine I am underground. I don't have money, sina job. Job yangu ilikuwa nafanya ya mahema ikaisha. Nikaanza kufulia wanaume huko. Unapata 200 ama 100 ama ukose. Mimi kama mwanamke, mimi venye unaniona hivi, hakuna, nilifanya vitu mingi sana ndio msichana asimame, akuwe siku moja daraja ya kunivukisha venye nimemvukisha. Sikujua things will change. Mwanzo mwanzo akaanza kunitumia, nikamwambia, akafanya kazi miezi 3. Nikamwambia sasa madam, sijaona kitu. Na unajua wakati huo sikuwa na simu, ndio maana nitafuta simu mpaka 3 months ndio nikampigia. Akaniambia hata sikuwa na kitu ya communicate na wewe, umefanya vizuri kuwa online. Hata akaniambia atanitumia next month. Sasa unajua tayari amekaa miezi 3 kama mimi hajanitumia kitu. Na sasa hizo mtoto akiniachia aliniachia na miezi 3. Na mtoto aliacha kunyonya na miezi 2. I was everything to that baby. Na ujue sina supportive. Sina. Na ujue wakati
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Yes, guys, I'm the Ivano TV and you are highly welcomed to our channel.
Yes, thank you so much, Ivano. Now guys, today we have a guest. Leo tuko na mgeni hapa na tungependa huyu mgeni aweze kujitambulisha. Karibu sana na uweze kuambia mafans wetu wewe ni nani na ni kwa nini uko hapa.
Kwa majina naitwa Millicent Atamba. Nakaa Kangemi. Mimi ni mama watoto watano. Wangu ni 4, wa rafiki yangu ni 5.
Okay.
Yeah.
Yeah, so guys, huyu sorry?
Nimefurahi kuwa nanyi. Nimefurahi kuwa na nyinyi siku ya leo.
Asante sana, asante sana Millicent. So Ivano, huyu Millicent, remember there was a time niliweza kuongelelea story yake, iko pale kwa YouTube, nilikuwa nimeongelelea story yake. Aliachiwa msichana, aliachiwa mtoto na msichana, mtoto wa miezi 3 na msichana na ambaye alikuwa ametoka kule ambako hakuwaijua, alikuwa ametoka tu mahali, alikuwa amepewa mimba, akamkaribisha, na baada ya kumkaribisha huyu msichana akazaa mtoto na akamwachia mtoto akiwa na miezi 3 na akaenda Saudi Arabia ili atafute pesa akilea mtoto wake kwa kumtumia Millicent. Mwanamke alipofika kule alimgeuka, na kwa sababu hii story sitaki kuiongelelea sana, Millicent yeye ndio mwenye ako na hii story na yeye ndiye anaishi na huyo mtoto, na sasa hii mtoto ni mtoto mkubwa. Atatuelezea ni kwa nini huyu msichana alifika mahali akamlenga, na hii maisha yenye tuko ni ngumu, na anaishi na mtoto wa mtu na hii maisha magumu ya sasa. So tafadhali tafadhali, Millicent, bila kupoteza wakati, tafadhali hebu tuelezee utuambie kulikuwa aje.
Ilikuwa hivi, ilikuwa wakati wa Corona 2020. Hata kazi yangu yenye nilikuwa nafanyanga ya mahema ilikuwa imeisha.
Yes.
So wakati huo, wakati corona iliingia, ilifanya kazi mingi zikaisha za watu. So kwa hiyo harakati nikapatana na kuna msichana alikuja kwangu, Na huyo msichana alipitia kwa dadangu. Akaambia dadangu wana mahali pa kulala nini, na bwanangu na dadangu ako na bwana. Na mimi wakati huo nilikuwa single. Sasa mimi akikuja kwa nikamkaribisha, sister akaniambia shida yake na nikamsikiza, nikamkaribisha. Kumkaribisha alikuwa na mimba ya miezi 5. Hiyo mimba ya miezi 5 nikamkaribisha, akakaa kwangu. Nilikuwa kila kitu kwa huyo msichana. Ilikuwa kila kitu. Mimi sina mama, sina baba. Nimepitia shida mingi, so sitakangi kuona wasichana wakipitia shida, sitakangi. Na sitakangi kusikia msichana anataka kutoa mimba juu ako na shida, hapana. Yaani nilijaribu tu kumkaribisha kwangu juu nilikuwa single, nikamwambia kuja ukae kwangu venye umeniambia uko na shida. Nikamkaribisha. Kumbe huyo msichana alikuwa na plan ya kwenda Saudia. Sasa na mimi hakuwa ameniambia, aliniambia kama amezaa. Kumkaribisha kwangu nilikuwa kila kitu, mnajua tu mtu akiwa na mimba, mimi ndio kila kitu. Alafu kuna siku nikasema wacha niite, kuna mwenye ana deal na hizi kesi. Nikamuita kwangu kwa hall hapo kwa Kangemi hapo kwetu kwa hall, nikamwambia nataka uongee na huyu msichana atuambie venye inafaa tumsaidie, juu mimi yenyewe maisha ni ngumu na corona imeingia, chakula tunakosa kwa nyumba. Huyo msichana nikaongea na huyo madam, anaitwa Madam Betty. Madam Betty akaongea na yeye, akamwambia nisaidie na namba ya mam niongee na yeye kwa simu. Mam akapeana namba ya mamake. Wakati mamake aliongea, aliambia huyo madam ati mimi sitaki maneno ya msichana wangu. Mimi sitaki maneno ya msichana wangu na msinipigie simu kuniambia kitu kama hiyo. Ikabidi madam akaniambia Millicent, itabidi umeachilia huyu msichana kwa sababu ukiona mzazi anakataa mtoto wake hii design na huyu msichana ako na mimba, na ndio wasichana wanakoseanga, lakini mtoto hajawahi kuwa na mimba. Yaani mama hajawahi kutupa msichana wake na mimba. Hata mimi venye unaniona hivi, mamangu hakunitupa na nimezalia kwetu. So tulikuwa tunajaribu kusolve tuone mama kama atarudisha roho nyuma, alafu huyu madam atoe fare, msichana aende. Sasa huyu msichana, wakati huyu msichana, huyo mama venye alikataa, ikabidi huyu madam akaniambia, hey, huyu msichana venye inaonekana ni kama alikasirisha mzazi sana, wacha afanya hivi, wewe usiingililie hii maneno, wachana na yeye aende kwao. Madam akanipea okay, akaniambia in case of anything usiniambie because nimeshakupatia okay. Huyu msichana wacha aende kwao, anajua kwao sasa ajui, hata kama mama amekasirika aende. Na huyo msichana sasa, huyo madam tulipomaliza meeting na yeye, huyo madam akaenda. Huyo msichana akanipigia akaniambia, wewe
One minute, one minute, one minute, Millicent. Mahali penye huko kuna dirisha iko wazi ama kuna upepo fulani inapupumua. Ina affect hiyo upepo ina affect vibaya sana. Sijui utageuka kidogo ndio ya kuna vile ina direct kwa mic.
Iko sawa hivyo.
Haya, ongea ukiwa hivyo. Umerudi? Oh my God. Ongea tu. Upepo iko juu sana.
Sasa huyo msichana mimi nikamkaribisha, nikaongea na madam. Madam akasema wacha huyu msichana aende kwao. Huyu msichana wakati madam tulimaliza meeting, madam huyu msichana akanililia akaniambia, aki nitaenda wapi? Wewe ni kama dadangu, nitaenda wapi? Mimi ikabidi nimkaribishe kinyume na sheria, na nilikuwa nimeshakatazwa na huyo madam. Nikamkaribisha kinyume na sheria juu huyo msichana alinililia peke yangu. Sasa kumkaribisha, nikakaa na yeye mimba ikiwa na miezi 5. Sasa tukakaa, nilikuwa nafulianga watu manguo, napata hiyo 200 tunakula, na sijawahi hata mfukuza nini. Sasa siku moja wamama wakakaa, kuna wamama fulani wazee kidogo, wakaniadvise wakaniambia, huyu msichana juu amepata anaelekea kuzaa, mwambie atafute penye ataenda kuzalia ndio asikuletee shida, juu unajua hizi mimba zinakuwa na maneno, mtu mwenyewe anaweza zaa shida itokee na wewe hujui wazazi. Hivyo ndio wazazi watu waliniadvise wa mama wakubwa, na mimi nikampea advice nikamwambia itabidi umeenda, alafu ukizaa unipigie. Tukakubaliana hivyo. Huyo msichana akazaa, akaenda hiyo mwezi yenye alienda ndiye alizaa.
Kuzaa akanipigia simu kama mtoto ako na mwezi, akaniambia nilizaa nikakaa kwa rafiki yangu, sasa nataka nikuje. Nikamuendea Gishagi. Kumuendea huyu msichana akakuja na kwangu na kila kitu yenye alikuwa nayo. So mi nilikuwa everything to that girl, everything. Sasa unajua hapo ni mama na mtoto, na ni kama sijui ni mtoto wa kwanza. Unajua wasichana watoto wa kwanza lazima, na mimi niko na hizo niko na watatu. So mtoto wa kwanza lazima ujue venye utatunza huyu msichana juu mimba ya kwanza, unaelewa. Nikakaa na yeye hivyo. So huyu mtoto nikamlea kama wangu hivyo. Usisahau tulifanya kinyume kidogo na sheria, tukaachisha mtoto kunyonya na miezi 2. Mama asome akienda town Momba, nini, akienda town, akitoka town anakuja kwa nyumba. Sasa mimi ndio kulea. Usisahau huyu mtoto wakati alizaliwa jina hakuitwa, ni mimi nilipeana jina. I thought that joking but she was serious. Wewe ndio unapea mtoto jina. Mimi brother yangu anaitwa Brian. Nikatoa jina Brian nikaita Ryan Baraka. Unaona? So huyu msichana kumbe alikuwa tu serious, yani ni kama sielewi, but mimi nikachukua mtoto kama wangu, nikachukua msichana kama wangu. Msichana safari ikaivana akaenda. Na usisahau kuenda, tunakaa ghetto. Msichana inafaa kuwe smart, akuwe na kila kitu, kila kitu. Nilitengeneza madeni. Kuna msichana anaitwa Brenda, rafiki yangu, alinikopesha pesa sana kuhusu msichana. Nikamwambia Brenda, I am like your sister. Brenda akaniambia, why, mbona una trust huyu msichana hiyo design? Millicent, Millicent, umetrust msichana na ni vibaya, umekosea sana. Nikamwambia hapana, atakuwa akinisaidia. Lazima tununue nguo, viatu, kila kitu. Na simu yangu, hakuwa na simu, ikabidi nimpe simu. Na nikamwambia Brenda, sasa pesa mpaka line yenye ako nayo hiyo line yenye ananiambianga maneno makubwa, nilikopa kwa msichana anaitwa Vela, nilikopa hiyo line. Hata venye aliona hiyo story, she was very hungry kabisa, alikasirika, akaniambia Millicent, really? Line yenye ulikopa ndio hiyo inakupa pressure hivyo? Usisahau msichana akienda Saudi Arabia inafaa akuwe na akaunti yake personal. Nikampeleka Equity Bank Kangemi. Everyone mwenye alikuwa Equity Bank, I have friends there hapo kwa security, they will tell you everything if I'm lying. Nikafungua hiyo account ya Equity with 500 shillings kukopa. Kufungua hiyo line ya 500 na 500 shillings ndio akuwe na account yake personal. Wachana na yenye amefunzwa nayo, kuna yake sasa personal. Nikamchukulia na 500, nikamwambia wewe ingia ujaze, mimi nikae nje na mtoto. I did everything to that girl. Pesa zilinishia za viatu. Ikabidi nikamwambia juu mimi sina pesa ya viatu zimeisha, na Brenda ameniambia kopi zaidi hapo. Na ana chukua hizi zangu uvae. Na akachukua na akaenda nazo. Yaani kitu inaniuma kwa maisha yangu mpaka saa hii. Huyu msichana nilimchukua kama dada yangu. My blood. Yaani hakuna kitu yenye sikufanyia msichana. Na imagine I am underground. I don't have money, sina job. Job yangu ilikuwa nafanya ya mahema ikaisha. Nikaanza kufulia wanaume huko. Unapata 200 ama 100 ama ukose. Mimi kama mwanamke, mimi venye unaniona hivi, hakuna, nilifanya vitu mingi sana ndio msichana asimame, akuwe siku moja daraja ya kunivukisha venye nimemvukisha. Sikujua things will change. Mwanzo mwanzo akaanza kunitumia, nikamwambia, akafanya kazi miezi 3. Nikamwambia sasa madam, sijaona kitu. Na unajua wakati huo sikuwa na simu, ndio maana nitafuta simu mpaka 3 months ndio nikampigia. Akaniambia hata sikuwa na kitu ya communicate na wewe, umefanya vizuri kwa online. Hata akaniambia atanitumia next month. Sasa unajua tayari amekaa miezi 3 kama mimi hajanitumia kitu. Na sasa hizo mtoto akiniachia aliniachia na miezi 3. Na mtoto aliacha kunyonya na miezi 2. I was everything to that baby. Na ujue sina supportive. Sina. Na ujue wakati umeambiwa wachana na huyu msichana alafu ujibebeshe mzigo kama hiyo, lazima ujitegemee. Na juu sikutaka kumtupa na mimi namjua, yani hata simjui, ni mtu tu alikuja from nowhere through my sister. Sister yangu akamwambia juu sister yangu ana bwana, maybe anaweza kukaribisha, but mimi niko na bwana siwezi. Aki, I'm telling you, nimeona vitu sijawahi ona kwa maisha yangu. The child now is 3 years. Hii mwezi yenye tuko, yenye tunaanza hii, anaelekea 5 months. Ni mtoto mwenye alizaliwa November 2020, date 20.
Saizi mtoto mwenye nimelea akiwa kwa tumbo mpaka sasa nikaachiwa akiwa na miezi 2, nikilea mtoto nimeachiwa sasa akiwa na 3 months akienda, nimelea mtoto mpaka tena akaingisha vitina. Usisahau kwangu watu wako wanamtaka, walikuwa wananiambia fukuze huyu msichana. Sikuwahi mfukuza, na niliambia huyu msichana venye watu watagundua unaenda majuu uanze kupata pesa, itakuwa time yako wakwambie Milly si mzuri na usijaribu kusikiza, juu mimi wamekuwa kukwambia nikufukuza, sijawahi kufukuza. Akaniambia sitawahi sikiza. Sasa yeye akaanza kuniambia mimi after kukakaa, alikuwa ananitumia mara moja moja, natuma natuma, ikafika mahali akakwama. Akaanza kuniambia watu wanasema ati mimi natesa mtoto, ati sijui, of which hakuna hata mtu mwenye anaweza sema anything. Mimi ndio niko na namba yake peke yake, hakuna hata mtu nishaishare na yeye hiyo namba, na hakutaka tuende tukaandikishane chini mbele, alitaka ikuwe personal mimi na yeye because ilikuwa kinyume na sheria, mtoto ni mdogo. Aya, nikaenda, huyu msichana amechange, alikuwa ananiandikia message, chukua mtoto utupe children home, peleka children home, tupa mtoto kwa barabara, sitaki huyo mtoto, sitaki kila kitu kuhusu huyo mtoto, mtupe, wengine wamuokote. Ai, naambia Mungu, hii ni maneno gani shuali? Hii ni maneno gani umenifanya ikafika hapo? Mimi naomba tu wacha kutumia bad language juu na kuitisha haki ya mtoto. Na to make matter worse, wacheni niwaambie watu, I'm standing here before God. Mtoto akigonjeka, huyo msichana hajawahi, na aliniambia nisikawahi mwambie anything hata mtoto ni mgonjwa, nishughulike na mtoto. Budget yangu na yeye nishapanga ni 15K monthly, so itakuwa mpaka hapo. Nikamwambia it's okay. Mtoto hata akiwa mgonjwa sijai mwambia, mtoto akiwa mahali mahututi sijai mwambia. Nimekuwa nikistruggle na huyu mtoto mpaka venye mtoto amekuwa saa hii. Sasa kitu inanikasirisha ni huyo msichana wakati anapata pesa hataki kutuma. Watu wenye ananitumia, amenunua shamba, amejenga, amenunua nyumba, nini nini, hiyo yote inanifikia. Yani unaona, kuna mama Kishagi, mama mwingine hivi, huyo mama anamjua, alikutana na mimi akaniambia, mama umefanya kazi nzuri, mtoto ni mkubwa. Sijui alipata information kwake ama ni nini. Juu huyo mama nasikia mpaka birth certificate imetafutwa, birth certificate imetafutwa ya chini ya maji. Mtoto anakuja kuibiwa, na mtoto ameibiwa mara ngapi? Mbili. Mtoto ameibiwa mara mbili. Mara ya kwanza nikapata, mara ya pili nikashika huyo mwanaume akatoroka. Yaani mimi nilee mtoto, mwenzangu hataki kunipea haki yangu, anasema ati atatumia pesa kuchukua mtoto. Wanawake, mtoto mwenye ukulea, yani anasema hata heri atumie pesa apatie watu waibe mtoto. Mtoto mwenye amefanya sikulala, mtoto mwenye nimehangaika na yeye mimi, yeye saizi yako juu, mimi niko chini, and I was everything to that baby. 2022 nyumba zikachomeka Kangemi zote, nilikuwa mmoja wao mwadhiriwa. Nikaambia huyu msichana, nyumba zimechomeka, hata mtoto hana nguo. Huyu msichana alinijibu kitu ingine, nikakasirika sana. Aliniambia mtakuwa sawa, mtakuwa sawa, hata nguo ya mtoto tu, hata 200 hakutuma. Sasa tumechomekewa, sina hata nguo. Kuna madam simtaji juu ni bosi wangu ndiye alinipea nguo za mtoto, wakati mamake ako na pesa, si ati hana pesa. Huyo madamu ndiye alinitaka nipe nguo za mtoto, wakati huyu msichana hataki kunipea hata nguo. Hizo nguo zenye huyo madamu alinipea ndio nalelea mtoto wangu. Nilikuwa nalelea mtoto wake na wangu juu tulichomekewa wote. Sasa sikuwa na mimba. Hizo nguo ndio zimesupport mtoto wake wakati alikataa na ako kazi. Alirudi akatuma voice inasema, hii pesa yote heri nipatie mama yangu kunizaa kuliko kupatia mwanamke kama huyu.
Anataka mimi nimpigie magoti asaidie mtoto, anataka mimi nimpigie magoti ndio anipe pesa. Mimi Jackson, venye tunaongea na wewe hivi, wakati aliona hizo video zenye uliongea siku ya kwanza kwa YouTube, huyo msichana alisema atapelekana na mimi mpaka ataniweka ndani. Nikamwambia ni sawa, sheria uzuri mimi naijua. Huyu msichana anasema atatumia pesa na sitawahi mshinda. Jackson, mimi nakuambia mbele ya Mungu, nimepitia matusi nikilea msichana. Yaani kitu hata nyumba zimechomeka, huwezi nunulia mtoto wako hata kiatu. Niko na watoto wanne sahi wangu, sijawahi pea mzigo watu, wake ni watano. Mtoto anataka kwenda shule, anachukua bagi ya watoto yakaleka kijana kangu. Nilinyima upendo mtoto wangu huyo mdogo, huyo kijana, nikapea upendo huyu mtoto mdogo mwenye nimeachiwa, huyu mwenye ananyonya. Huyu msichana amenionyesha maneno. Wakati aliona hizo video amesema, wakati nimemshtaki anasema atatuma 40,000 tarehe 10. Imagine. Lakini anasemanga hivyo tu, anasemanga hivyo tu, hivyo tu, hivyo ndio anasemanga. Na siku zinaenda. Hiyo miaka yote tatu, hiyo miaka yote tatu hajatuma pesa. Alituma pesa mara ya mwisho siku yenye ule mwanamke alikatakata mtoto wake kwa sababu amekosana na mume wake. Hiyo viral ikamwendea, ndio maana alituma. Na hakuniambia akituma, nilisikia tu message. Mimi ushauri wangu wenye naweza penda kuambia wanawake wenye mnalelewa watoto hata na maid. Respect your maid. Mambo yenye huyu mwanamke amenifanyia saizi, amesema ako na bwana yake, na aliniambia saizi ana baba mtoto. Aliniambia mama amemkataa. Aliniambia kila kitu. Saizi ndiye wakati ameona hiyo maneno ndiye ameniambia baba mtoto wangu wako nitakuja na yeye, mama yangu na baba yangu wako nitakuja nao, kila mtu wako nitakuja nao, nitakuja nao ni deal na wewe Millicent. Yaani mimi uzuri wangu maliza. Uzuri wangu inanimaliza. Hata saizi kifo yangu itanimaliza kwa sababu vitisho zenye huyu msichana ananitishia si vitisho mzuri, juu ako na pesa na mimi sina. Uzuri wangu inanimaliza, na kijiji wanasema uzuri wako ndio itakuua. Wewe ndio ulitaka. Huyu msichana alikuwa na roho chafu sana na ukamkaribisha. Utajionea na bado hujajionea Millicent. Hata nalalanga na wasiwasi kwa sababu yeye anakaa tu kunifanyia kitu venye ananithreatening, venye anasema atatumia pesa. Can you imagine wewe utumie pesa kunihangaisha, lakini ukatae kutumia pesa kusaidia mtoto wako? Wacheni niwaambie leo, Jackson na madam, ambieni wa Kenya, ukitaka kuishi miaka mingi duniani, heshimu mwalimu na maid, watoto wako watakuwa salama. Heshimu mwalimu na maid, heshimu mwalimu na maid. Wacha kuchukua pesa unaweka mbele, unataka kutumia pesa, anataka kutumia pesa kujiangamiza. Ningekuwa mtu mbaya, hakuna kitu yenye singefanyia huyo mtoto, hakuna. Mimi nilikuwa nakaa na yeye kwa nyumba yangu, hakuna. Lakini namheshimu Mungu. Nilikaribisha huyu msichana, nikamkaribisha kwa nyumba yangu, akakaa kwa nyumba yangu kama dada yangu. Saizi pesa ndio zinamtawala, anifanyie kitu yenye anataka. Anataka kutumia pesa kunimaliza completely. Na niko na watoto wanne nalea peke yangu, sina mzee, niko na watoto wanne nalea peke yangu, wake ni watano. Lakini huyu binadamu badala atasaidie mtoto, anataka kutumia pesa, anasema atatumia mpaka kwa government achukue mtoto wake, na hakuna kitu nitapata. Ambia wazazi Jackson, maid wako ama mtu mwenye anakulelea mtoto ni mtu different. Mtu anakaa na mtoto wako masaa mingi, ametosha kufanyia mtoto wako kitu mbaya sana kulingana na maongeo yako. Elimisha wamama, elimisha wamama, wamama wengi sijui huyu ni mzazi ananifanyia hivi. Elimisha wamama Jackson. Mtu akitaka watoto wake wakae na amani, elimisha wamama, elimisha wamama wajue kuongea na maid, wajue kuongea na walimu. La sio hivyo, you are putting your child in a big danger. You are putting your child in a big danger. Hivyo tu ndio naweza penda kuambia. Saa hizi mimi sina amani, sijui venye ananipangia sasa. Mambo ni mengi sana venye unaniona hivi, ni mengi.
Ni mengi. Amesema atatumia pesa kufanya venye atafanya. Anasemanga tu atatuma, na hatumi. Yes.
Millicent, ulichukuanga OB?
Yes.
Ulishaichukua OB?
Nilichukua ya kwanza ikachomeka. Umenishika? Ya pili nikatumwa nikaambiwa niende child office. Sikuenda. Huyu msichana akaniambia, akanipigia simu juu nilimwambia nikichukua hatua namwambia. Ananiambia hapana, usinipeleke mbele, wewe usinipeleke mbele. Wacha tu solve na wewe nini. Akanibembeleza tena kama dada yake. Mimi namsikianga. Lakini aliniandikia, alinitumia voice akaniambia utalea huyo mtoto mpaka uchoke. Mara ya mwisho ameniambia anapeana huyo mtoto forever. Hataki huyo mtoto. Na mimi nitalea huyo mtoto. Sijakataa. Kama ni kulea nitalea mtoto for free. Nimwachie kila kitu. Juu amesema anapeana mtoto forever. Sasa sijui kama nataka kumfanyia nini. Juu hata nikipeana mtoto for example venye anataka, sijui anaenda kumfanyia nini. Juu ameniandikia message, napeana huyo mtoto forever. Simtaki tena. Na sitaki mtoto mwingine. Huyo ni mwanamke anaongea hivyo juu ako na pesa. Unaona venye pesa zinafanyanga mtu anakuwa wazimu. Unaona venye pesa zinafanya mpaka mtu hataki mtoto. Unaona? Sasa huyo mtoto kama mimi nitaandikisha sasa akuwe tu wangu sasa mimi nilee juu sijui anaenda kufanyiwa nini. Hata namhurumia tu juu sijui ni nini inaendelea, anapanga, I don't know. Unaona hiyo ndio mambo nimekuwa nikipitia.
Millicent,
Yes.
na vile huyo demu alikuambia ako na wazazi, ako na bwana, ulifuatilia na hizo evidence zote, hizo messages anakutumia, hizo vitisho baridi anakutishia, uko nazo kama evidence?
Niko nazo. Niko nazo hata namtumianga, hata yeye mwenyewe alizisikia, niko nazo. Alafu mambo ya mwanaume ndiye ameniambia saizi atakuja na baba ya huyo mtoto. Lakini wakati last time aliniambia amepewa hivyo mimba, alafu hiyo story imeenda hivyo. Unaelewa tu venye wanawake mnapitianga, mtu ukiwa na mwanaume upate mimba, alafu hiyo story na unarukwa. Sasa mimi saizi ndiye ameniambia baba ya mtoto atakuja, mama yake atakuja, na mama yake hakuongea na mimi, aliongea na madam. Madam mwenyewe. Madam akamwambia madam asikuje kwake. Unaona? Sasa huyu msichana akanililia akaniambia usijaribu kunitupa, wacha tu nikae kwako. Wacha tu nikae. Ushawahi peana hadi simu unabaki mikono tu. Juu ya kutrust binadamu. Roho mzuri inafanya watu wanakukanyaga wakipita. Roho mzuri inafanya mtu anakukanyaga ukipita. Unaona, roho mzuri. Saizi yeye ndiye anasema na amesema sitamuweza na kesi, sitamuweza juu ako na pesa. Na yenyewe mwenye anabishananga na wenye viburi ni Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine anabishananga na wenye viburi, wenye pesa. Ni Mungu peke yake. Hata binadamu, hata Jackson ukisema unataka kubishana na mwenye pesa utaweza. It's only God who fight. Juu Mungu ndiye anakupea hiyo pesa na Mungu huyo ndiye anakunyang'anya. Huyu msichana nimemwachia Mungu juu anasemanga tu nitatuma na atumi. Saizi ako na watu wengi juu ako na pesa. Wakati hakuwa na pesa alikuwa na mimi tu. Ai, nilikuwa kila kitu kwa msichana. Na kama naongea vibaya, Mungu aliye juu mbinguni ananiona. Kama naongea uongo, Mungu aliye juu ndiye mbinguni ananiona. Mimi pesa zimebadilisha huyu msichana vibaya sana. Saizi hata ananitukana.
Millicent,
Hey.
huyo msichana ushampigia direct mkaongea ama mnaongeanga tu kwa WhatsApp peke yake?
Tunaongea naye kwa WhatsApp peke yake, ako majuu. Huwezi ingia direct.
Si ndio nakuuliza kama ushajaribu siku moja, maybe anaweza kuwa ako Kenya.
Nishaijaribu ingii.
Unasema huyo mtoto ameibiwa mara mbili. Mara ya kwanza vile aliibiwa ulienda kuripoti police station.
Nilienda nikapata kwa chief kumejaa. Tulikuwa tunafanya vote fulani ya kuchagua viongozi. Umenishika? Nikapata kumejaa, nikaambiwa na mama mwingine, kama umepata mtoto ni sawa. Umenishika? Aya, mara ya pili ni mwanaume mwingine, na huyo mwanaume ni wale wa Mishiegwe huko. Nikaambiwa huyo kama umempata ni sawa. Sasa mimi naambiwa saa hizi niangalie huyo mtoto ataibiwa.
Unaona, mimi kuna siku nikaenda kupeleka children home, mtoto akanililia, mami, unaenda wapi? Unaona ile mtoto kunililia, nikashikwa na sympathy. Mtoto anaona nampeleka wapi na namuacha huko. Ikabidi niambie huyo madam, hapana, wacha mimi nichukue mtoto nikae na yeye, hakuna kitu naweza fanyia mtoto mbaya. Akavuta hizo message. Hizo message zenye nilikuwa natukana za matusi, madam alivuta kwa sababu hiyo matusi ni mbaya na unakaa na mtoto wa mtu. Juu alikuwa amesema nipeleke mtoto children home. Juu hii matusi si mzuri na ni mbaya. Unaona? Hivyo ndio kulikuwa. Lakini wako wanataka nitoke hapo kama sija delete hizo message. Nitoka hapo kama nimedelete. Kwa sababu walisema unaenda na mtoto. Wewe ni binadamu kama sisi. Unawezaje chukua huyo mtoto uende na yeye na hizo message? Hapana, Millicent, hata kama uko perfect, no. Delete the message basi uende na mtoto. Na mtoto ni kulilia na nililia mimi. Mtoto ananililianga mam na mimi naitanga mam. Mtoto ananililianga mama, hapana. Mam,